Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imechukua hatua ya kihistoria katika kuhakikisha usawa wa upatikanaji wa taarifa kwa wananchi wote kwa kuanzisha mpango wa kuchapisha ripoti zake kwa maandishi ya nukta nundu kwa ajili ya watu wenye uoni hafifu. Akizungumza mjini Moshi katika mafunzo ya siku moja kwa klabu ya waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro MEKI kuhusu ripoti za ukaguzi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi Focus Mauki amesema mpango huo ni sehemu ya juhudi za dhati za ofisi hiyo za kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji wa kila Mtanzania bila kujali hali ya kiafya au ulemavu aina yoyote, na kuongeza kuwa ni muhimu taarifa za matumizi ya fedha za umma zisibaki mikononi mwa wachache, bali ziwafikie pia wale ambao mara nyingi wamekuwa wakisahaulika.
Tunaandaa na wenzetu wa plani, tunashirikiana nao, tunataka tuandae pia special report kwa wasioona, lugha ya nukta nundu, inaitwa nukta nundu, Braille report. Hiyo tutakuwa nayo kwa sababu hilo ni kundi pia ambalo linatakiwa lifikiwe, na iko tayari kwenye process. Kwa hiyo tutakuwa nayo hiyo na tutawafanyia mafunzo pia, na tumekuwa tukifanya mafunzo pia kwenye, kwa mfano kama juzi tumemaliza mafunzo na asasi za kiraia kwenye baadhi ya semi nani washa zile za mafunzo, tulikuwa na wakalimani na wenyewe wamefika wakawa wanatafsiriwa kuweza kuelewa. Kwa hiyo uelewa unazidi kuongezeka na wao wanakuja pia wakati mwingine wanasema jamani, na sisi tunataka vitu kama hivyo na sisi tuweze kujua kazi za CAG.
Kwa mujibu wa taarifa ya NAOT, mpango huo utaanza kwa ripoti kuu ya ukaguzi wa mwaka ambao hutolewa kila mwaka na CAG na baadaye utaenea hadi kwenye ripoti za ukaguzi wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na halmashauri za miji na wilaya. Hatua hiyo imepokelewa kwa furaha kubwa kwa wafuatiliaji wa makundi maalum likiwamo la uoni hafifu na wadau wake wakiwemo waandishi habari, wakisema ni hatua ya mfano inayopaswa kuigwa na taasisi nyingine za serikali. Mpango huu unakuja wakati ambapo serikali inaendelea kuhimiza uwazi na uwajibikaji katika taasisi zake pamoja na kuimarisha haki za watu wenye ulemavu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Watu wenye Ulemavu.
Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Yaani huo ni ukweli. Kwa hiyo changamoto zipo na changamoto unazichukulia positive kwa sababu changamoto pia ni fursa. Na changamoto zikiwepo mbaya inakuwa kama hujaziwekea mkakati wa kuzitatua. Sasa kwa mfano tukiongelea rasilimali za kurani hii ofisi, kwa mfano hata rasilimali watu, wakaguzi hatutoshi. Kwa hiyo unaweza ukataka kuajiri hata zaidi ya hao ambao tunao 1000 na kitu, lakini kuna hizo limitation wakati mwingine za rasilimali, ila mipango ipo. Kwa mfano sasa hivi CAG yuko katika hatua za kufanya review ya ikama, lakini pia kufanya review ya masuala mengine, lakini pia amekuwa akifanyia kazi hizo gaps za rasilimali watu kama changamoto kwa kuajiri watumishi wapya.
Kwa sasa NAOT inashirikiana wataalamu wa teknolojia ya maandishi ya nukta nundu, taasisi za elimu kwa watu wenye uoni hafifu na mashirika ya kiraia ili kuhakikisha kuwa ripoti hizo zinasambazwa kwa wakati na kwa ubora unaostahili. Kwa upande wake, mwenyekiti wa klabu ya waandishi habari mkoani Kilimanjaro, Bahati Nyakiraria, ameushukuru uongozi wa NAOT kwa kuona umuhimu wa kundi la wanahabari kupata ufafanuzi wa kina wa namna Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inavyofanya kazi na matarajio yake katika kuwahudumia Watanzania.
Kama wanahabari tunajiita mhimili wa nne. Watu wakisikia ofisi ya CAG wanaiogopa, wanatetemeka, wanajua ni polisi. Watu wanajua sasa ni fedha, sasa ni kufungwa. Lakini kumbe ofisi ya CAG inafanya shughuli nyingi sana ambazo mmetuelewesha, mmetufafanulia na tumeuliza maswali ambayo tumepata majibu. Nafikiri tutaendelea kufanya mawasiliano nanyi pindi ambapo tunapata maoni, tunapata mawazo, tunapata tafakuri mbalimbali kwa kadiri siku zinavyoendelea. Maana haya material ambayo mmetupa tunaendelea kuyadigest katika vichwa vyetu. Sisi kama wanahabari kesho kuna mmoja wetu hapa atapata engo ya kuingia, atatengeneza habari kesho kutwa mtondogoo, na hatimaye itakuwa sasa nyie ni wadau wetu wa kudumu, tofauti na hapo zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kuongeza wigo wa kutaka kuifikia jamii kupitia sisi wanahabari.
Aidha, mkaguzi mkuu wa nje wa hesabu Arnold Kishimba amewataka wananchi kutumia taarifa zilizomo katika ripoti kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa rasilimali za umma, kwani mpaka sasa kuna hatua kubwa imepigwa katika ukaguzi wa hesabu za serikali.
Ofisi ya CAG tukiangalia ilipoanzia, yani kwamba mwanzoni kabisa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 hapa sijui wapo miaka ile ulikuwa ukiuliza ilikuwa inaitwa Exchequer and Audit Department, ambapo wengi ukiwauliza wanasema iko Wizara ya Fedha, yani kwamba tulikuwa almost chini ya Wizara ya Fedha, kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna sheria ya ukaguzi. Sasa ile miaka ya nyuma, lakini pia pamoja na kwamba tulikuwa hatuna sheria, lakini tulikuwa hatukagui taasisi zote kama ilivyo leo. Yani kwa mfano mimi wa halmashauri, wenzangu nini, lakini kwa mimi wa halmashauri tulikuwa kwenye mkoa mnaweza mkakagua halmashauri moja au mbili, zikawa representative za halmashauri zingine. Imagine iko hivyo ilivyokuwa hivyo. Sasa leo tunakagua halmashauri zote 184 kabisa. Na watu wa ufanisi nafikiri nao walianza na ripoti moja. Hii ripoti naikumbuka kwa sababu ilikuwa ni ripoti ya Manyara ya mafuriko. Then baadaye zikawa mbili, tatu, leo nafikiri kwenye 9 kwa mwaka, 14, 15 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona tumekwenda. Hali kadhalika kwenye mashirika ya umma. Nafikiri hatuna mtu wa mashirika hapa, lakini labda anaweza akawa na data mkuu wa kitengo pale cha mawasiliano. Lakini na wao pia sio mashirika yote yalikuwa yanakaguliwa. Kwa hiyo niseme kwamba intemo na baada ya tulipokuja kuingia kwamba sasa at least tuko kwenye full swing, lakini tutaangalia ripoti nyingi zilikuwa haziridhishi, lakini muda unavyokwenda utaona kama mwaka mpaka sasa mwaka unaoishia 2024, utaona kwamba hati zinazoridhisha zilikuwa asilimia 99 point.
Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni taasisi kuu ya ukaguzi nchini Tanzania yenye jukumu la kukagua mapato na matumizi ya serikali kama yanavyoidhinishwa na Bunge na kutoa taarifa ya ukaguzi bungeni. Ofisi hiyo inaongozwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambaye majukumu yake yameainishwa katika ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, Sheria ya Ukaguzi wa Umma sura ya 418 na kanuni zake za mwaka 2009 pamoja na sheria nyingine.